Wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, chini ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Bishop Rose Mgeta, sauti ya Simba Untouchable.
Wanaoweka kuta mbele yako wataangushwa.
Wote
Kwa nini?
Yesu.
Damu ya Yesu Kristo aliye hai ni silaha kubwa.
Ndio.
Jumapili hii anakukaribisha katika ibada maalum ya kumiliki na kutawala. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 38 na Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Utathibitika katika haki 2023.
Yes Baba, amina.
Nasema utathibitika katika haki.
Ndio mama.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Yes Lord.
Areseye betana karaba. Watu wowote, tangazo, tangazo 2023, watu wowote, haijalishi wakubwa, haijalishi wadogo, haijalishi wenye vyeo, haijalishi hawana vyeo, nasema watu wowote watakao kusanyana aribotanakabakorebataba.
Te. Gaso. Ndio. Wote ba. Ndio. Yes Baba. Wote. Ndio ndio. Wote. Hey. Hey. Ndio.
Kumbe kuna watu wanaweza kukusanyana.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes Lord.
Ndugu mtazamaji, nimepata mafanikio mengi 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 mengi. Nilipokuwa nafanya kazi kwa bado kabla sijastaafu, cheo changu niweza kupandishwa kutoka kwa ofisa mkuu nikaweza kwa meneja. Akupita mwaka uliofuata nikaweza kukopisha gari mbili. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kiasi gani Mungu anatenda. Mimi kabla ya kujiunga na kanisa hili nilikuwa na matatizo ya kiafya. Moja wapo tatizo langu kubwa sana ilikuwa ni matatizo ya pumu. Lakini tangia niingie kwenye kanisa hili, ile pumu ilifutika na sasa nimekuwa kama unavyoweza kuniona, nimekuwa mzima wa afya kwa zaidi ya miaka karibu sasa 30. Kuonyesha kwamba Mungu anatenda na Mungu anaponya na Mungu anaisha afya zetu.
Mimi nilikuja kwa nauli za kuazima, leo hii si tembei na nauli ya kuazima. Ninao fedha ambayo Bwana amenibariki, amenipa kazi ya kudumu ambayo inanipa kibali la fedha.
Mungu ameniwezesha, nimekuwa na kipato changu na najisimamia, na pia nina wafanyakazi chini yangu ambao wanafanya kazi pamoja nami katika shughuli zangu za kibiashara. Lakini kabla ya hapo nilikuwa sina chochote kabisa.
Nilikuwa na biashara ambayo ni ndogo, lakini sasa na biashara kubwa.
Katika nilikuwa sina kazi, Mungu akanitendea akanipa kazi.
Ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi ikiongozwa na Bishop Rose Mgeta, sauti ya Simba Untouchable, pamoja na makuhani wa Bwana kutoka Mlima wa Moto. Waimbaji ni The Happy Choir, The Joy Bringers, Walker, bila kusahau Praise and Worship Team kutoka Mlima wa Moto. Jinsi ya kufika, magari yanapatikana Mbagala St Mary's, Makumbusho nje ya kituo, pamoja na Mwenge njia panda ya Coca-Cola. Fanya hima hima, usikose ibada Mlima wa Moto Jumapili hii. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yote yanawezekana.